ambao sasa tunaenda kuchagua rais, mbunge na madiwani. Kipekee kabisa niombe kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama moja shujaa, jemadari aliyefanya kazi kubwa Tanzania. Miradi mikubwa ya kimkakati imelenga hasa sisi wanawake na watoto. Ukiongea mambo ya maji, mambo ya umeme, mambo ya vituo vya afya, vyote ni wanawake. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, mimi katibu mkuu, nina uhakika na kura za wanawake. Kura za wanawake huwa hazipindi, zimenyoka. Leo naomba niombe kura za wanaume. Wanaume mpo? Tangu uhuru hatukuwahi kusimamisha sisi rais mwanamke. Marais watano tumewapigia kura nyinyi wanaume. Sasa ni zamu yetu nyie kutupigia kura. Hapo vipi? Tunaahidi uaminifu siku hizi 50, wanawake wote watakuwa waaminifu kwenu. Tupeni kura jamani. CCM oye! Mpeni Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote za ndio. Mpeni mbunge, mbunge mtanashati, tutapata wapi wewe mbunge mrefu hivi? Piga makofi kwa Ndejembi. Amefanya kazi nzuri kwenye jimbo hili. Kweli kabisa, mpeni shukurani zenu hiyo tarehe 29 awaongoze tena. Lakini nawaombea kura pia waheshimiwa madiwani. Asanteni sana.
Asante sana mbunge mteule kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi viti maalum. Lakini tambue uwepo wa wagombea wenzangu tulioingia katika kinyang'anyiro cha kutafuta fursa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu hili. Ni washukuru sana Idi pamoja na Kayombo. Tambue uwepo wa rafiki zangu mbalimbali waliokuwepo hapa, waliotoka nje ya Dodoma na wale waliotoka Dodoma. Naona kina Frenki, kina Klaus, kina Tadei wapo wote huko. Nitambue uwepo wenu na nishukuru sana. Lakini nitambue uwepo wa wanachamwino, wazee wangu, vijana wenzangu, ndugu zangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwanza kabisa kutuma salamu kwa chama changu cha Mapinduzi za shukrani. Shukrani ya kuweza kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha ubunge katika jimbo hili la Chamwino kwa miaka mingine mitano. Kwa sababu tuliojitokeza kugombea tulikuwa sita katika jimbo hili ndani ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi. Tukateuliwa wote sita kwenda mbele ya viongozi katika kata zetu 14, na katika sita nikaibuka kidedea. Lakini baada ya kuibuka kidedea katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi, ndugu naibu katibu mkuu, nashukuru sana chama changu kwa kuweza kunipitisha kusimama hapa tena kama mgombea. Lakini kipekee nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu wana Chamwino hao waona leo, ndugu mgeni rasmi, walipata imani ya kuweza kunichagua tena kuwa mgombea wa CCM kwa sababu ya yale walioona yamefanyika kwa macho na siku hadisiwa. Ndugu mgeni rasmi, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mwananchi wa jimbo hili la Chamwino ameshuhudia kwa macho kazi kubwa iliyofanyika kuanzia mwaka 2020 hadi leo hii tunavyosimama hapa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa kazi zile ndiyo imani kwao iliongezeka kwangu mimi na kuweza kunichagua tena. Bila Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuweza kunipatia miradi mingi, ikiwemo ambalo umeliona wewe mwenyewe leo, daraja ambalo tumezoea kuona madaraja ya vile yakiwa kwenye barabara zinazounganisha mikoa na mikoa. Leo daraja la bilioni 14.5 linajengwa kwenye barabara inayounganisha tarafa na tarafa. Ni kazi kubwa iliyofanyika. Kwa hiyo shukrani zangu ni za dhati sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Lakini kipekee ni kushukuru wewe ndugu mgeni rasmi kwa kuweza kukubali mwaliko wetu wa kuweza kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya uzinduzi wa kampeni siku hii ya leo. Ninafahamu una majukumu mengi, Unaratibu kazi za ofisini pale Chama cha Mapinduzi, ulikuwa Dar es Salaam kwenye kazi nyingine kama hii ya uzinduzi, lakini uliwahi kuja kuweza kuwa mgeni rasmi hapa na kushukuru sana naibu katibu mkuu. Ndugu mgeni rasmi, kura za Chama cha Mapinduzi jimbo letu la Chamwino si za kuuliza. Kura za Chama cha Mapinduzi zimejaa nyingi mno. Sisi tunachofanya ni kuhakikisha tunaongoza tena kwa kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuhakikisha kwa asilimia Wanachamwino tunajitokeza kwa wingi Oktoba 29 ili tuweze kumrejesha Ikulu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Sababu ya kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan ni mkazi mwenzetu wa Chamwino. Daktari Samia Suluhu Hassan anapigia kura Chamwino. Daktari Samia Suluhu Hassan tawi lake la Chama cha Mapinduzi lipo hapa Chamwino. Kwa hiyo kama mwari, sisi wana Chamwino ndio wenye mwari wa kuhakikisha ya kwamba tunaonyesha nchi nzima kwamba tumemtoa na tunahakikisha tunamheshimisha. Hebu nyosheni mikono wale wote wataomheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Lakini si tu kwa sababu ni mwana Chamwino, tunakwenda kumpatia kura Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi zake zimeonekana kwa macho tangia aingie madarakani. Sisi wana Chamwino hapa Nzali tuliposimama tuna shule niliiomba hiyo hapo ya Mchoya hapo nyuma, wameiona kwa macho wana Chilonwa hawa. Leo hii katika sekondari ya Chilonwa kuna mabweni na madarasa ambayo kabla ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan majengo hayo yalikuwa hayapo. Leo hii wana Dabalo wana wodi za kisasa kwenye kituo cha afya, wana ambulance ambazo zililetwa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii wana Dabalo wana daraja ambalo wanasegala, wanaitiso huwa wanalipita kwenda kule Malechela, daraja la Kariakoo ambalo na lenyewe lilikuwa ni kichomi kikubwa sana, lakini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilitupatia fedha za kutosha na kujenga daraja hili. Ndugu mgeni rasmi, makao makuu ya tarafa ya Itiso kulikuwa hakuna kituo cha afya, lakini nilimuomba Daktari Samia Suluhu Hassan na bila kuchelewa tulipatiwa kituo cha afya. Nilisimama kuomba kura pale mwaka 2020, niliahidi kituo cha afya, sijui nitakitoa wapi, lakini baada ya kumkimbilia rais wetu kipenzi chetu, rais msikivu serikali yake, nilipata kituo cha afya na ambulance juu makao makuu ya tarafa pale Itiso. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna kata 14. Katika kata 14, 13 zilikuwa zina sekondari. Wakati tunaingia madarakani 2020, kata ya Zajirwa ilikuwa haina sekondari. Leo hii tunavyozungumza, kata ya Zajirwa ina sekondari, na si sekondari peke yake, ni sekondari ya bweni. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ilikuwa ni kilio cha wana Haneti na Zajirwa, hawana maunganiko mvua ikinyesha. Tuliililia serikali, barabara ile ilitengewa fedha nyingi. Leo hii daraja lilihamishwa, lilichepushwa, wanaopita njia ile wanafahamu. Leo mtu anatoka Zajirwa vizuri na bodaboda na anaingia mpaka Haneti bila ya shida yoyote. Ilifika kipindi kutoka Zajirwa mpaka Gwandi ni makorongo. Leo barabara ni ya kuteleza. Ni kazi kubwa iliyofanyika na serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii zahanati zinazoonekana kwa macho kwenye jimbo letu ni nyingi mno. Wana Chamwino ni mashahidi, makao makuu ya jimbo na wilaya. Kituo chetu cha afya ilikuwa hata jokofu la kuhifadhi ndugu zetu wakifariki hatuna. Leo hii tuna hivyo vifaa vyote, ndugu mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi wana Chamwino